Uhali gani mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni breaking news za ASAM Online TV ambapo kumeripotiwa kutokea kwa ajali ya kuanguka kwa jengo la ghorofa katika mtaa wa Kongo Manyema na Mchikichi jijini Dar es Salaam. Ajali hiyo ya kuanguka kwa jengo imeripotiwa kutokea leo hii asubuhi na kusababisha madhara mbalimbali ikiwemo mali na watu. Bado taarifa rasmi juu ya chanzo cha kuporomoka kwa jengo hilo haijatolewa na mamlaka husika. Kadhalika, idadi ya majeruhi haijatolewa na kama kuna vifo vyovyote vilivyotokea bado taarifa rasmi hazijatolewa. Harakati za uokoaji zinaendelea. Vikosi mbalimbali vya usalama na uokozi vipo katika kuhakikisha usalama na kuokoa watu waliokwama katika eneo hilo. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amefika katika eneo hilo na ameweza kuzungumza na waandishi wa habari na kueleza juu ya hali inavyoendelea katika eneo hilo. Amesema kuwa watu ambao tayari wameshaokolewa tayari wamefikishwa katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu.
Ndugu waandishi wa habari, mimi nawashukuru sana kwa kujitokeza kwenu na mkapata nafasi ya kutuhabarisha kuhusu hili lililotokea hapa. Tuko katika mtaa huu wa Kongo na Mchikichi, mtaa ambao tumepata madhara ya jengo kuporomoka. Na jengo hili ni ukweli usiopingika kwamba kumekuwa kuna maduka, kuna mizigo, lakini zaidi pia kuna watu. Mpaka muda huu, ndugu waandishi wa habari, watu ambao tumekushawachukua tumewapeleka katika hospitali yetu ya Muhimbili ambapo sasa wapo wanaendelea na matibabu. Na kuhusu taarifa za kiwango gani cha majeruhi, idadi ya majeruhi na kama kuna vifo vya watu ambao wamepatikana kutokana na hilo, tutaendelea kuhabarishana. Lakini mpaka muda huu hali ya usalama katika eneo hili ni kubwa, na ni waombe wafanyabiashara wote pamoja na ndugu na jamaa wote ambao rafiki zao na ndugu zao wapo katika jengo hilo, tuendelee kuwa na subira. Mpaka muda huu tumefanya jitihada za kuleta mitambo ambayo nyie mwafahamu, greda au excavator huwezi kuipitisha barabarani, ni mpaka ubebe kwa Robert. Robert ni gari maalum linalokuja na mitambo, na kwa mantikio muda huu tunapozungumza ipo karibu kwa ajili ya lengo la kuja kusaidia maokozi. Lakini pia ni watoe pia wasiwasi wananchi wote kwa ujumla kwamba polisi kazi yao ni kulinda amani iliyopo katika maeneo haya. Kurescue ni kazi inayofanywa moja kwa moja na watu maalum. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kuwa na usikivu, tuendelee kuwa na ustahimilivu, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole za dhati kabisa kwa watu wote ambao wanaweza kuwa wamepata majanga yao, ama kwa kupotelewa na mizigo yao au ndugu na jamaa zao kupata majeruhi, hata mwenye majengo. Nitoe rai kwamba muda huu si muda wa kulaumiana ya kwamba nani amesababisha hili. Sasa ni muda wa kuokoa wenzetu ambao jengo hili na underground tunaambiwa kwamba wapo pia watu ndani. Kwa baada ya muda tunaweza tukafika hatua ya kutoa taarifa sahihi kuhusu sasa wangapi wamepatikana wakiwa na hali gani, je, wangapi wamefikishwa hospitali, wangapi wameruhusiwa na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa naomba ndugu waandishi wa habari tuhitimishe kwa taarifa hii rasmi kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama hapa mnavyotuona, niko mkuu wa mkoa, yupo mkuu wa wilaya, vipo vyombo vya ulinzi na usalama, zipo kamati za usalama za mkoa, kamati za usalama za wilaya. Tunaye Profesa Janabi kutoka hospitali ya Muhimbili ambaye ndio mkurugenzi pale kwa ajili ya kubeba majeruhi walioko hapa. Tunazo ambulance na kila kitu. Kwa hiyo naomba sana isiwe muda wa kulaumiana kwanza mpaka hapo tafiti zitakapoanza rasmi kwa haraka tuweze kubaini chanzo cha tatizo. Kwa sasa tukibaini chanzo cha tatizo bado haitatusaidia kwa muda huu. Muda huu ni wenzetu wanatokaje. Wakishatoka sasa huko tunaanza na hatua za awali za kuangalia nini hasa kilipelekea haya yote kutokea. Asante sana.
Jina langu ni Abdullahi Abdallah. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV.